Nasemaje kwa kwaya hizo? Wao wanasema sisi ni mawakili. Sawa sawa, Bwana bariki sana. Lakini nimeona kuna kwaya moja imekuja hapa, waandishi wa habari wakawa wengi kweli. Sihitaji ni kwaya gani, mimi sio mshabiki. Sasa kazi kwenu majaji, sijui mtakuja kusimama hapa maana kamera zetu, kameramani zinaweza zikawa nani pale majaji au waje hapa? Yes, karibuni hapa. He. Karibuni sana, msiogope lolote. Hata mtazamaji pale anaweza akaona kitu naye akajifunza kitu kutokana na huu uimbaji. Karibuni sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, kwaya zote zimefanya vizuri. Mimi kipengele nilichopewa, mimi nasema amina. Mmeingia kwa dakika nilizopewa na mkatoka kwa dakika zile zile, lakini kuna mapungufu kidogo ninayo kama matano hivi. La kwanza, kuna kwa mfano kwaya ina watu 30, kuonyesha ishara mtu mmoja au wawili. Zile ishara kama kuna mmeshaongea kwamba muonyeshe ishara kwa mikono, labda kwa mikono hivi mnashika hivi, mkubaliane wote, ishara ionekane kwa kwaya nzima. Lakini ishara ikishaonekana kwa watu wawili watatu, hiyo sio ishara, ni kuharibu mwenendo wa kwaya. Hilo nalo nimeliona. La pili, mnapoanza kuanza kuimba kuna kusita, inatokea sauti mbili pale mnapoanza mna sita, wengine wanaanza, mwingine anafuata. Kwa hiyo zinakuwa sauti ngapi jamani? Mbili. Kuna kwaya moja imeonyesha hivyo, siwezi kuitaja, lakini kwa ujumla ni kwamba kuna wito wa namna hiyo. Namba mbili, waimbishaji mnapoimbisha hamtaki kuliza vidole ki ki, imbisha vizuri tu, imbisha imbisha, sio hivi. Hiyo uimbishaji hiyo haipo. Nendeni muangalie kwa watu wote, muangalie uimbisha. Wewe imbisha kwa vidole tu, imbisha tu, imbisha tu, mambo yanakuwa mazuri. Lakini ukianza kuliza vidole, unaanza kuliza vidole hivi, umeisha haribu kila kitu. Hilo nalo nimeliona. Namba lingine, ni kuchanganya sare. Hasa hilo limetokea kwenye kwaya, lakini wanaume, wanawake wako vizuri tu, kwa wanaume wamechanganya sare. Wewe umevaa hivi, mwingine hivi, mwingine hivi. Baada ya kwaya nimeliona hilo, kwa hiyo mlirekebishe. Bado tunaendelea na raundi zingine. Alafu la mwisho ni unapoingia kwenye foleni kuna mtawanyiko hapa, mtawanyiko. Mnapoingia moja kwa moja hivi mnaingie, basi ingia kwa foleni. Lakini hasa mnapoingia wengine wanasambaa sambaa mbele hapa, mnaleta swala ambalo si zuri. Ingia kwa foleni, mkishafika hapa, sauti ya kwanza iko hapa, chukua sauti ya pili, besi iko huko nyuma, na sauti ya tatu iko hapa. Lakini hapa mnatawanyika hapa. Hilo nalo nimeliona. Kwa hiyo mtarekebisha. La mwisho kabisa, wafundi mitambo wanachelewesha kuanza pale. Mafundi mitambo, kwa sababu kwa inapoingia kwaya hapa, kisha ingia tu, ina maana mwisho seti pale. Ukishaingia, mkishasimama tayari unaanza.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba labda kwaya nimechelewesha, lakini kwaya imeingia kwa wakati na imechukua maiki kwa wakati, lakini tatizo linakuwa kwenye nini? Kwenye mitambo. Mungu awabariki sana kwa hayo niliyoona.
Naam. Sawa sawa. Naomba ubaki hapo jaji. Anayefuata dada.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Asante.
Kwa kweli mnatubariki kwa wote tunaosikiliza. Si kweli jamani wasikilizaji? Ningependa kuzishauri tu kwaya kwa kile tulichokiona. Kwa upande wangu ambao nilipewa kitengo cha kile anachokiimba mwimbaji anakimaanisha. Unapoimba uwakili, unapotoa wito, kweli huyo unayemtolea wito anaona. Hilo nimeliona japo kwa kiasi sio kikubwa sana. Ningependa tu kuwashauri waimbaji wenzangu tuimbe kitu ambacho tunakimaanisha. Kile unachokiimba ukimaanishe, unakimaanisha wapi? Uso wako unaeleza kile unachokitoa mdomoni. Ningependa sana kwa raundi zingine zinazoendelea, tunapoendelea kuimba nyimbo kulingana na mahitaji tuliohitajika, tujue tunachokiimba ni cha muhimu sana, maana hicho kinasaidia wale wanaosikiliza kuona kile unachokiimba kina maana na kinamaanisha kweli. Asanteni.
Unaitwa nani?
Naitwa Naomi.
Naomi nani?
Naomi Clement.
Yes, Naomi Clement, jaji namba 2. Jaji namba 3, karibu.
Bwana ni mwema na wakati wote. Napenda kwanza kushukuru kwaya zote zilizoshiriki katika kongamano hili katika mtaa wetu wa Nzega. Mungu awabariki sana. Naweza nikasema kwamba kwaya zote zimeweza kufanya vizuri kwa kiasi chake. Na kwa kipengele ambacho mimi nimepewa, nilikuwa nikiangalia hasa uwiano wa sauti pamoja na vyombo. Kwaya karibu zote zimejitahidi, lakini kuna mapungufu madogo tu ambayo unakuta yanajitokeza. Kwa mfano, kuna baadhi ya kwaya siwezi kuzitaja, ila nitakapokuwa ninaongea nafikiri hata nyewe mnaelewa. Unakuta wakati mwingine vyombo vinakuwa juu na sauti za waimbaji zinakuwa chini. Kwa hiyo katika muziki sio kitu kizuri. Na pia ninashauri kwamba pale vyombo, wakati muziki unapopiga, vyombo vinaweza vikawa juu ndio, lakini waimbaji wanapoanza vile vyombo vinatakiwa vishuke chini kidogo ili wasikilizaji waweze kupata ujumbe. Na kitu kingine ni kwamba kuna baadhi ya kwaya hasa kwa sauti ya kwanza, kuna sauti kidogo zinachomoza, wanakuwa wanawazidi wengine. Kwa hiyo ule mwafaka wa muziki kuimba kama kwaya au kikundi unakuwa haupo. Kwa hiyo inaweza ikasikika sauti ya mtu mmoja kidogo inakuwa sio kitu kizuri. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona pia, tunapokuwa tumekwisha anza, vile vyombo naomba vishuke kidogo na sauti zitengeneze uwiano ili mziki wetu uweze kuwa mzuri. Na baadhi ya kwaya zingine pia kwa sauti ya pili na ya tatu unakuta zinakuwa hazisikiki vizuri. Kwa hiyo kama sauti ya pili na ya tatu zinakuwa hazisikiki vizuri, ule mziki kidogo unapwaya masikioni, haupendezi kusikiliza. La kitu kingine, kuna vile vikolezo, labda kuna mahali labda mnafanya au kuna mwimbaji labda anaimba kitu fulani pale kabla ya wengine, basi ninasihi aweze kutamka maneno vizuri yaweze kusikika. Lakini pia kwa kwaya fulani kuna vikolezo vimetokea.
Itaje, itaje mama, itaje, itaje.
Labda niseme tu kwa kwaya ya Eden kuna kikolezo kilikuwa kinafanya kuna watu walikuwa wanaitia pale pale, kuna sauti zilikuwa zinatofautiana kidogo. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya vikolezo kama vile, tuhakikishe kwamba sauti zetu zinakuwa na uwiano au aweze kufanya mtu mmoja ili kuondoa hayo makosa. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona katika namna ya kuanza wimbo nilichokisoma, waimbaji wanapokuwa wamepita hapa mbele, wengi naona kama wanakuwa na hofu fulani. Mi naomba tu niwatie moyo kwamba msiwe na hofu. Wewe pita, imba kama jinsi ulivyofundishwa, usiwe na hofu, kuwa comfortable. Kwa sababu wengi wanapofika hapa, wanapoanza kuimba, unakuta wengine wanaanza, wengine wanabaki. Sasa wengine wanapobaki, ina maana unatengeneza Gepu na kiasi kwamba mziki wetu hauwezi kuwa mzuri. Kwa hiyo uanzaji kwa kwaya nyingi sio mzuri, wanakuwa wanategeana.
Nzuri.
Kwa upande wa sare pia wengi wamejitahidi, wamefanya vizuri, lakini mi niweze tu kushauri kwamba basi mnapokuwa mmeambizana sare iwe sare kweli. Kuna watu wengine labda mmekubaliana labda viatu vyeusi, lakini mwingine anakuja amevaa kiatu cheupe, inakuwa tena sio nini, sio sare.
Cheupe.
Kwa hiyo naomba katika hilo tujirekebishe. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana. Bwana mkubwa hapo unaitwa nani?
Bwana Yesu.
Kwa majina naitwa Joyce Mshagira.
Joyce Mshaliva.
Mshagira.
Ah, okay, Mshalila. Mchakila.
Mshagira.
Unajua mimi ni Mjita sasa huwa na nani sana. Sawa. Karibu sana mzee, unaitwa nani?
Naitwa Samuel Mbogo.
Samuel Mbogo.
Yes.
Mbogo.
Ndiyo.
Karibu mzee wangu. Ulipewa kitengo gani?
Nilikuwa ninaangalia competence kwa maana ya kulimiliki jukwaa na kujiamini, lakini bahati nzuri wameshayasema, lakini ninayo tu machache. Niwashukuru kwanza wanakwaya, kitendo cha kusimama hapa na kuimba ni credit kwao, ninawashukuru kwa hilo. Lakini kuna baadhi niliyokuwa ninaangalia mimi mahali fulani, baadhi ya sauti hazikuwa zinasikika. Kuna kwaya ambayo sauti ya pili sikuwa naisikia kabisa, inawezekana kwaya ya Bukene ya, kwa sababu hiyo nadhani walikosa labda ule ujasiri, maana imetajwa hofu hapo, inawezekana hilo au inawezekana upande wa mitambo hawajisikii waimbaji, kwa hiyo sauti inakuwa iko mbali.
Kwaya gani mzee? Bukene. Sawa.
Lakini pia kuna uwekaji wa maiki, mwingine anaiweka maiki karibu sana na mdomo kiasi kwamba anakuwa anasikika yeye zaidi, hasa sauti ya tatu, kwaya ya wito, kwaya ya vijana ya Nzega, sauti ya tatu ilikuwa iko juu sana. Kwa hiyo niwaombe kwamba tunapokuwa tunasimama hapa, jaribu kubalansi sauti zako kama unajisikia. Kama hatusikii vizuri, niwaombe mafundi mitambo waweke monitor ili waimbaji wote wapate kujisikia. Kitu kingine ni usimamaji. Wengine wanaweza kuwa kama wanadensi hivi. Nadhani hatudensi. Hilo nilikuwa ninaomba hebu tujaribu kuliacha, maana kuna kuwa hakuna uniformity. Yaani ule uwiano haupo. Wengine wana densi kidogo, wengine hawadensi. Nadhani hatudensi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninawashukuru sana.
Asante sana. Mama hapo wa mwisho unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rosemary Kalmatwa na nilipewa kuzungumza au kuangalia habari ya muonekano, mavazi, sare kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jamani, hongereni. Mmevunja kabati.
Eh?
Mpaka nimekosa hata sasa na jaji vipi. Lakini kiukweli mmejitahidi. Mmevaa vizuri. Yaani laiti kila Sabato tungesema tunavaa hivi, kumbe tungehubiri hata wengine kwa mionekano yetu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mapungufu kidogo tu ambayo nitayazungumzia. La kwanza ni wale ambao hawana sare au hazijakamilika vizuri. Ni vyema mkakaa nyuma. Wengi mmejitahidi, lakini unakuta mtu labda amevaa kakiatu, wenzake wamevaa vya kufunika vyote, yeye ana kandala au hana katai au hana kaua. Ninyi ambao mnakuwa mna mapungufu mapungufu, hamjakamilika, ni vyema mkakaa nyuma ili hawa ambao wanakamilika tuweze kugundua sare yenu. Sasa kumbe ninyi mlimaanisha muonekane hivi. Katika hilo ni sambamba na wale ambao unakuta wana hivyo vibwagizo hasa. Kwa asilimia kubwa mmefanana, lakini tofauti zenu ni ndogo ndogo. Unakuta ambao mnafunga labda necktie, hivyo vitai, nyingine kubwa, nyingine ndogo, nyingine haipo kabisa. Tujitahidi kuzitengeneza hizo. Lakini kuna wale changamoto kubwa ambayo nimeona katika kila kwaya ni viatu. Ni kweli vya wanawake.
Vya wanaume vya wanawake?
Vya wanawake, vya wanaume ni vya kufunika tu, hawezi kuja na sendo. Kwa wote wamevifunika ni sawa. Lakini kwa wanawake changamoto iko katika kila kwaya. Vingine virefu, vingine flat, vingine viko wazi, vingine vimefunikwa, vingine hakuna uniformity nzuri. Mavazi mmejitahidi, very good, lakini chini bado mnaangushwa. Sasa anayewaangusha zaidi ni yule ambaye amevaa ndala kabisa. Yaani huyo ni bora akae nyuma kabisa. Basi vijulikane tu ni viatu ile vimechanganyana. Kwa hiyo ninaamini awamu ya pili mpaka na ya nne mchana mtakuwa mmeshaenda mmesawazisha hiki kitu. Naamini mtakavyokuja sitaona tena hizo sendo na nini, mjitahidi kufanya vizuri. Lakini kingine wameshakizungumzia, tunaposema nakagua uniform tunatakiwa tuonekane na muonekano mmoja wote. Wengine wamevizungumzia gesture za mikono, kuimba kwa vitendo. Kama tunaimba wote kwa vitendo basi tuwe uniform. Kama tunasimama tunaweka mikono mbele basi wote tuwe uniform. Kama ni nyuma sio mwingine mbele, mwingine anajikuna, mwingine anafanyeje hizo. Ila yote katika yote ni wazungumzie wale waliokuwa na sare zenye kutofautiana. Nikimaanisha nini? Sare mbili tofauti ni bora zikawa za aina moja. Niseme mfano kwaya ya Bukene. Mmejitahidi vizuri sana, Mungu awabariki. Mmevaa sare, lakini kama mmeamua kuwa wawili wawili basi muwe wawili wawili wanaofanana. Kama ni gauni basi we gauni, kuna mwingine chini juu pako tofauti, mwingine ni wako wanne sawa wanafanana, lakini bado wanafanana katika utofauti mwingi ambao tunashindwa kujua hasa ni nini. Kwa kama mmesema ni gauni wawili wawili, basi wawe ni wawili wawili ambao at least mnafanana kila mianguko ya nguo. So mwingine huko amechanganyia blue, mwingine kijani, mwingine maua maua maua. Tumekubali mna aina mbili ya sare kwenye kwaya moja, lakini basi ziwe mbili, zisiwe tukimwangalia huyu na huyu wamefanana chini juu, huyu yuko tofauti, huyu yuko hivi. Mmeanza vizuri, endeleeni kufanya muwe wamoja katika kukubaliana.
Amina.
Mungu awabariki, naamini mtarekebisha yaliyo mengi katika awamu ya pili. Asante.
Asante sana, asante sana majaji wetu kwa kutupa mwongozo. Kuna jaji mwingine hapa eh? Chukua mic tu hapo. Sasa nadhani mmesikia walivyoeleza. Sasa awamu inayofuata yajirudie tena, tuje smart, si ndio eh? Mimi sitaki niongee sana, mtanichukia.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi niwape pongezi wanakwaya wote, mmefanya vizuri, na hasa katika utumizi wa muda. Muda umetumika vizuri. Nikiangalia walokuwa wa kwanza kuingia ukumbini ilikuwa ni Wito. Mimi nitataja kila mmoja na muda wake. Wito mmekwenda dakika 3 na sekunde 16, hivyo tuwapongeze sana. Nyasa mmetumia dakika 4 kamili, na Bukene mmetumia dakika 3 na sekunde 58. Edeni mmetumia dakika 3 na sekunde 56. Vijana Nyasa mmetumia dakika 2 na sekunde 44. Vijana wa Nzega mmetumia dakika 2 na sekunde 28. Katika kipengele cha kumaanisha, Naam.
Kabla hujaenda hapo. Lengo lenu mlikuwa mmeweka dakika ngapi mwisho?
Dakika 5, dakika Naam.
Dakika 5. Kwa hakuna aliyezidi mpaka hapo.
Hakuna alozidi. Naam.
Kwa tujipe amina wote. Tuendelee.
Naam, katika kumaanisha kila ambacho walichokuwa kikiimba, kwa maana ya kwamba mada inahusiana na kila ambacho kimetamkwa, yani kimehusishwa katika tendo zima la uimbaji, kwa maana ya kwamba kama ilikuwa ni uwakili, je, wameimba wakimaanisha uwakili? Kwaya zote mmeimba mambo mazuri yanayohusiana na uwakili, isipokuwa nipate shida moja tu katika kwaya ya Bukene, mtanisaidia. Bukene mmeimba wimbo ambao ulikuwa unasema uza vyote ulivyo navyo na unifuate, kisa cha yule kijana tajiri, si ndio? Nimekosea Bukene? Ni sahihi? Sasa hapo ninaomba tuhusike wote kuwa majaji. Mimi kidogo nimepata utata katika kufanya judgment. Kama patakuwa na mtu mwingine anaweza akasema juu ya wimbo huo, basi mtanisaidia na mimi uwezo wangu wa kufikiri kidogo umekuwa mdogo. Asante.
Sawa sawa. Majaji asanteni sana, tutakuja tulijaji hilo baadaye. Sasa mkae tena hapo majaji, mtazungumza hicho kitu, lakini kwa awamu inayofuata yasitoke kichwani, miandike kabisa kwamba kuna hili na hili, na asitokee mmoja kurudia ya mwenzake. Asanteni sana. Tunaingia katika kipengele cha nafasi ya pili, wimbo namba 24. Ehe, kwaya itakayoanza nitaanza na Wito. Yes, Wito. Wito, karibuni sana.